Hi guys, saseni, I hope mko poa. Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, Team Strong. Ukienda Europe utaishi kama watu wa Europe. Ukienda America, ni America ama ni wapi, utaishi kama watu wa huko. Ukienda China utaishi kama wa China. Ukienda Asia utaishi kama wa Asia. Ukiwa Saudi tunaishingi kama Waarabu, like the way wanaishi tunaishingi na lifestyle ya huku. Na ukienda Kenya utaishi kama Mkenya, si ndio guys? And sababu ya niseme hivi ni kuna hii tabia imetokea nowadays, eh? Mtu ametoka Saudi vizuri amerudi Kenya, and then akisharudi Kenya, wenye tumebaki Saudi tunabaki tukiattack yule mtu. Oh, umeenda Kenya ukafanana hivi, umeenda Kenya ukafanana hivi, umeenda sasa. Mlitaka mtu arudi Kenya aishi kama mwenye ako USA na ako Kenya, and we all know the situation yetu Kenya, tunajua vile tumelelewa, tunajua lifestyle ya Kenya. Kwa nini mnataka mtu arudi Kenya tena ameenda Kishagi aende kuishi lifestyle ya USA na ako Kishagi? Mm. Kuna hiyo tabia imekuwa ikiendelea, and then ni sisi wenye tuko Saudi tuna attack mtu. Aki sisi sijui tunakuanga na shida gani sisi wanawake tuko Saudi. Imagine tuna attack mtu mwenye already ashatuacha huku. Some of us hatujui kama tutatoka huku tukiwa salama, and then tuna attack mtu mwenye asharudi Kenya akiwa mzima. That thing imekuwa ikigo on for longest time. Umetoka huku, mtu ametoka huku vizuri, ameenda Kenya, and then instead of us Team Strong tukusanyike pamoja tushukuru Mungu that one of us amerudi Kenya akiwa salama. Instead of us kushukuru Mungu that tumeona mtu akirudi nyumbani kama amecheka, like akiwa salama, tunaanza kumwattack kwa social media. Nimeona hiyo kitu ikifanyikia wasichana wengi sana. Imefika mahali hata wasichana wengi wakirudi Kenya, wakishatoka Saudi warudi Kenya, wanaenda mute, eh? They keep quiet, wananyamaza kabisa, wanapotea, hata mtu hawezi jua kama washarudi, because watu wengi wanaogopa ile kutusiwa. Oh, ameenda Kenya amekaa hivi, ameenda Kenya amefanana hivi. Wengi huogopa hiyo kitu sana. I don't know kwa nini sisi wanawake wa Saudi tunakuanga hivyo, but we have to change, eh? We have to change, maanake hiyo tabia ni mbaya sana, si vizuri. And sijui kwa nini mnakuanga mkiattack mtu, mimi sijui kwa nini. Mm. Kawe uko Saudi Arabia na unakuanga na hiyo tabia ya kuattack mtu, please you have to change. Unafaa kubadilika because si mzuri hata kidogo, si mzuri. Nimeona wengi, oh, umeparara, unakaa vibaya, unakaa vibaya. E, mimi guys nawaambianga every time, usikuje Saudi Arabia, hii life unawekwa na Mwarabu ifanye usahau kwenye umetoka. Hii life ya Mwarabu, hii free life. Unajua sisi tunaishi life ya bure. Sisi nayo tunaishingi hapa ni kama life ya bure. Tofauti ni tunafanya kazi tunalipwa, but everything else ni free. So mtu akirudi Kenya, wachangeni hiyo tabia ya kumwattack. Wachangeni hiyo tabia ya kubackbite mtu, oh, sijui urudi Kenya ukakuwa hivi na hivi. Wachangeni hiyo tabia. Tujifunze kitu moja guys, if uko Saudi like tujifunze kwanza kushukuru Mungu that one of us amerudi nyumbani akiwa mzima. Isikuwe that every time maiti ya mtu ametoka Saudi inachukuliwa airport ndo tunajazana kwa life za watu tukiandikanga hapo RIP na tuemoji twa kulia. Hiyo kitu nimekuwa nikiona for long. Every time maiti ya mtu inachukuliwa Kenya, kama cargo, ndo mnaenda pale kukusanyika kwa hizo live, mkilianga, mkitumanga tu emoji, mkiongeanga vitu mingi mingi like that. And like tusikuwe tunafurahianga wakati tumeona maiti imerudishwa nyumbani, like ndo tunakuja pamoja. Tujifunze guys, if one of us amerudi nyumbani akiwa mzima, akiwa salama, tujifunze kukujanga life, tunashukuru Mungu. We should all come together, tunaambia Mungu asanti. Lakini some of us tunaanzanga wivu zingine za kijinga, we start kuongea ujinga ujinga, which is not good. Tusikuange na roho za kichawi guys. Imagine we should be our sister's keeper, your sister's keeper, like we should care for one another, kitu kama hizo. But hizi tabia tunakuanga nazo Zinatuwekanga sometimes mbali sana na Mungu. Sisi wanawake wa Saudi tabia tunakuanga nazo hutuweka mbali sana na Mungu, and hiyo pia inasaidianga pakubwa sana, inachangianga pakubwa sana watu kuendelea kutesekea hii Saudi. So if uko Saudi and ime happen umeona mtu amerudi Kenya akiwa mzima, ebu shukuru Mungu, take that opportunity kuambia Mungu thank you. Shukuru Mungu ukiona mtu amerudi akiwa mzima, shukuru kwanza Mungu. Wachangeni kwanza kukimbililia udaku, matusi, vitu hazina mwelekeo. Inakuanga heartbreaking sana kuona like mtu amefika Kenya and then anaona wale wenzake ndio wanamuingililia. Hmm? Inakuanga heartbreaking mtu amerudi Kenya and then anaona wenzake wenye ameacha Saudi wenye wanakuja nyuma yake ndo wanamuattack. It's not okay, guys. So tafadhali tuache hizo tabia and mtu akifika Kenya tukuwe tunashukuru Mungu kwanza, si matusi na si kuingililia yule mtu. Na pia tujue sisi ni Wakenya, tulilelewa hiyo Kenya na tunaishi, tukirudi Kenya tutaishi na lifestyle ya Mkenya. Tunaishi saa hii vile tunaishi, manake tuko Saudi. Hmm? Kama mimi saa hii nimevaa tight yangu hapa na socks. Hii niko msexy sana. But nikirudi Kenya, nikuwe nyumbani. Kwa hii tight yangu nitaongeza leso juu. Yeah. Kwa hii tight nitaongeza leso juu. Hizi socks maybe sitavaa, manake nitakuwa nimevaa slippers nikichomanga mahindi huko na kuvunja vunja kuni. Maybe sitavaa socks. Si ndio? So usikubali life ya Mwarabu kufanya usahau mahali umetoka. Usikubali kabisa, usikubali. Kwenye ulitoka ni Kenya na utaishi lifestyle ya Mkenya. Ukirudi hiyo Kenya wewe pia utaishi hivyo hivyo. Hivyo hivyo unaona watu wakirudi Kenya wanaishi hivyo hivyo ndo utaishi. So tuache kufanya watu wakirudi Kenya wanaogopa media, wanaogopa kutokea kwa social media kutuambia oh, nilifika sijui nini. Wacheni hiyo tabia. Mnafanya watu waogope kuja kusema eti oh, nilifika vizuri, cause mnawaingililia na matusi nyingi nyingi sana. So we have to stop that, guys. Si ndio? Thank you so much for watching na Mungu awabariki sana.